Unajua blaza, mtu akifanya vizuri lazima asifiwe kwa kizuri anachokifanya. Mtu akifanya upumbavu lazima tuseme kuna mtu kafanya upumbavu.
Simba nani? Simba ni mnyama tu.
Lakini unaweza kuzungumzia kitu cha mtu binafsi eti gari hilo linakusaidia nini?
Nani kampita Diamond kwa uwezo wa kuimba na kimaendeleo? Kampita Diamond.
Namuuliza swali.
Diamond alikuja na chopa. Yeye anavuta anafunga kamba sijui nini.
Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang ndo nani sasa? Kitu gani wanangu? Hebu sikizeni.
Wewe usifanye Diamond na Rose Muhando wewe.
Yaje? Yaani Diamond
amechukua anaweka wa.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Yaani mtu kutoka kwenye umaskini hadi kuja kununua gari la milioni 700, haijalishi amenunua wapi. Ni kitendo kimoja kikubwa sana. Tafuta Tanzania ni wangapi wenye magari ya milioni 700. Watu wanaongea ongea tu. Amenunua gari sijui nini na nini. Unakuta hata ukoo wao hata KST Kavitsi hawana. Mtu kabisa sisi tunaona Mondi alikuwa maskini hana kitu, amepambana hadi leo mtu anakuja kuwa na uwezo wa kumiliki ndinga ya milioni 700. Oh my God. Oh my God. Kitu kikubwa. Kitu kikubwa. Sisi kama Watanzania kweli wenye upendo ilibidi tu support na kuona kweli jamaa anapambana na jamaa kweli, yani kama ameweza kumiliki gari ya fahari kiasi hiki, bless. Lakini watu wanapenda sana kuzungumzia mambo ambayo sio ya msingi, ni starehe za mtu binafsi. Gari lile ni la Mondi na familia yake. Ila kuna mambo mengi anafanya sana Mondi, anatoa misaada kwa vituo vya watoto yatima, anasaidia watu. Au maswala yazungumzii kama wanavyolizungumzia hili swala. Unaelewa? Wakati yale maswala ni maswala ya faida kwetu wote. Wewe leo ukizungumzia Mondi amefanya kitu kwa watoto yatima, wale watoto yatima huenda pana marais pale. Moto moto kweli ni moto, Mondi babarao. Ya, inaeleweka Mondi babarao.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, yani Diamond atakuwa ni Diamond tu. Diamond anafanya vitu vizuri. Yaani mimi nampa sauti sana askari wangu. Yaani kwanza mimi anayemchukia Diamond, yaani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yaani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yaani haisemi namuona ni kuku tu kwa sababu yani Diamond tu kwa sababu alianza maisha, Diamond alifanya vitu amefanya vitu vingi, Diamond kasaidia watu wengi. Na yeye hata kama kwamba amefanya vitu vingi, kwanza asaidii kulipwa na mwanadamu. Yaani kwanza blaza, mimi kwanza nashukuru kukutana na wewe pande hizi za Kariakoo. Nashukuru sana. Na kusikia promo na kwanza angekuwa ni msanii mwingine wala mimi nisingesimama hapa, lakini kwa sababu ni Simba, yani Simba tabaki kukua Simba. Kuna methali moja anasema hivi, ukimwona yani Simba mzee katoka bush mpaka kaiona lami kupanda mwendo kasi, basi ashapishana mishale mingi. Simba mnyama.
Maneno mengi yamekuwa yakirushwa kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba ni msanii pekee ambaye anajiinua, ni msanii pekee ambaye ameloga wasanii wenzake wale wa zamani wanashindwa kuendelea kwenye game. Wewe ukiangalia unaonaje? Ni kweli Mondi ameloga wasanii wa zamani wameshindwa kuendelea kwenye game?
Sikiliza, hao ni maneno ya mkosaji. Unajua mtu akishindwa asemi nimeshindwa. Yaani Diamond hawezi kuziwia wasanii wenzake wasiendelee, bali ni roho zao ambazo hazitaki wengine kuendelea. Mungu ndiye anainua vipaji vya watu. Diamond anasababishwa na Mwenyezi Mungu ili ainue vipaji vya watu, na si yeye kuweza kubisha watu wasiinue vipaji. Haya ni maneno ya wakosaji blaza. Simba tabaki kuwa Simba. Si unajua?
Sawa sawa. Wengine wanamuita Diamond Platnumz Freemason, Masonic.
Sikiliza, hata wewe ukipata sasa hivi watu watakubadilishia jina, si unajua? Yaani watu, yani si unajua kuna mtu ya, mimi mwenyewe maskati, si ndio? Ninaweza sasa hivi nikadondoka mbele za watu. Kuna wengine hawezi kusema pressure, kuna wengine hawezi kusema nini, wengine watu watasema ukimwi. Sisi tushazoea. Au sio? Yani kwanza mimi namwambia Simba hivi, hao ni maneno ya watoto wadogo, au sio? Hayamzuie kubadilisha labda ujenzi. Yeye amwamini Mungu na afanye kazi, Mungu ndo anatoa riziki.
Kuna jamaa anaitwa Mwijaku. Mwijaku ni mtu na ambaye anapinga sana, anamsema vibaya Diamond Platnumz. Lakini pia kuna jamaa anaitwa H Baba. H Baba ni miongoni mwa wasanii ambao wanapinga sana mafanikio ya Diamond Platnumz. Inakuwaje hii mafanikio ya Mondi yanapingwa kiasi hiki?
Mimi nakujibu kifalsafa. Unaona hivi vidole? Hivi vidole havilingani na ndio roho za wanadamu, hazipendani na haziwezi kulingana. Simba tabaki kuwa Simba tu.
Hata leo wewe ukifanya vizuri, yani kuna wengine ambao walikuwa wanakutazama jana au wamekutazama leo, hawatakupa support kama watakavyokupa watu wengine. Blaze, Simba ni Simba tu. Simba anaweza, yule ni mnyama, kwa sababu wewe mwenyewe angalia industry ya sanaa alivyoanza. Mondi alianza chini, Mondi aliutafuta mziki, yani kwa asilimia kubwa Mondi alitafuta mziki kwa uchungu. Leo kafanikiwa, watu wanaongea maneno, yani hizi ni snitch tu, yani propaganda za mitaani. Mondi ni Simba blaza, ile ni timu kubwa. Ushaona baba, yani mtoto anaweza kumshinda baba. Mtoto anaweza kumshinda baba.
Hapo naingia kwa Konde Boy au sio? Mashabiki wa Konde Boy wapo hapa au sio?
Ah, tupo. Tupo.
Bado sijapata ile fursa mimi kuonana na Simba japo hata nimshike mkono hivi. Mimi sikufichi bablai. Mimi Simba namkubali sana. Simba namkubali sana. Yaani kuna nyimbo moja aliimba na Teni. Mimi nikipita, mimi kuna washikaji nikipita ndo wanajua ni Teni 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 Teni. Yaani kwanza hapa nakwambia hapo unaongea na mtoto wa kike au sio bwana? Yaani mimi mdogo wake wa Simba wa Kigoma. Yaani taarifa hizi mfikie Simba, yani nammanye namkubali vibaya. Yaani kwanza yeye mwenyewe yani akae anaangalia hichi kipindi kiki namna gani. Yaani angalia hii kopi, yani kwamba na uchungu niweze kuonana naye.
Uonane na Simba.
Nionane na Simba nipate fursa hata nimpe tano yani. Unajua blaza, mtu akifanya vizuri lazima asifiwe kwa kizuri anachokifanya. Mtu akifanya upumbavu lazima tuseme kuna mtu kafanya upumbavu. Lakini Simba tabaki kuwa Simba tu. Alafu siku zote mimi nasema, yani mtoto huwezi kushindana na baba. Mtoto huwezi kushika viatu vya baba yako. Hivyo yani Simba tabaki kuwa Simba blaza boy.
Kwa mfano labda ikitokea nafasi ukamuona Diamond Platnumz, kitu gani ambacho utamwambia cha kwanza?
Yani cha kwanza nikimuona Diamond Platnumz ndo hivi, yani kama ndo nilivyo na wewe hapo. Cha kwanza kabisa, sitoangalia nini. Mimi cha kwanza nampa big up kwa kazi anazofanya. Mimi napenda ngoma zake blaza. Yaani zile ngoma ndo zinamfanya yeye kutoka, afu watu wanamuona yeye anatumia vitu vingine wakati sio blaza.
Lakini mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki pekee ambaye anapenda kuweka wazi mafanikio yake. Wengine wanasema kwamba unapokuwa unaweka mafanikio yako wazi kama unajiinua hivi.
Sikiliza. Yeye anaweka mafanikio wazi kwa sababu kwa maneno watu wanayosema, na mafanikio yake blaza anaweka wazi, yanaonekana anayofanya. Huwezi kuweka mafanikio yako wazi wakati yale mafanikio yako wa Tanzania hawayaoni. Diamond anafanya vitu vingi, vitu vikubwa. Hata hapa Kariakoo kuna watu wanajua kwamba Diamond alitoa nini kwa watu, Diamond alifanya nini. Sio kwamba watu hawajui, ni viburi vya watu. Mimi nachomwambia blaza, dua Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake.
Bwana sawa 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 sawa. Mbona kimbia, njoo hapa, njoo hapa. Haya bwana. Bwana labda nyimbo gani ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo unaipenda na tungependa tupate kionjo bwana ya cha nyimbo? Tupe kionjo cha nyimbo ya Diamond.
Fupi hata maneno matatu yani.
Tupe kionjo mwanangu.
Vipi mizigo umeshaweka tayari? Nisijechelewa nikaja achwa na gari. Ebu jikaze usilie mpenzi, nitarudi niombe kwa Mwenyezi. Imetosha blaza, yani kwamba nahisi mpaka machozi yanataka kunitoka. Zile tabu na njaa, msimu huu mavuno hakuna. Anakwambia moyo wangu unaniuma, nitafanya nini na pesa sina. Wa blaza hizi hapa hizi. Yani naumia, yani ninavyokumbuka Simba. Yani blaza, yani acha, yani hapa, yani kwanza, yani cha kwanza bro, mimi nashukuru kukutana na wewe. Yani kwamba nilimuomba Mungu ni lini naweza kukutana na media yoyote ili niweze kutoa dukuduku langu blaza. Diamond ana ngoma nyingi. Diamond mimi yani vitu vingi. Mimi Diamond nitakuja kumwambia siku tukionana naye hivi. Unajua blaza, mtu akifanya vizuri lazima asifiwe kwa kizuri anachokifanya. Mtu akifanya upumbavu lazima tuseme kuna mtu kafanya upumbavu.
Simba nani? Simba ni mnyama tu.
Lakini unaweza kuzungumzia kitu cha mtu binafsi eti gari. Gari wewe linakusaidia nini?
Nani kampita Diamond kwa uwezo wa kuimba na kimaendeleo? Kampita Diamond.
Namuuliza swali.
Diamond alikuja na chopa. Yeye anavuta anafunga kamba sijui nini.
Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang ndo nani sasa? Kitu gani wanangu? Hebu sikizeni.
Wewe usifanye Diamond na Rose Muhando wewe.
Yaje? Yaani Diamond
amechukua
anaweka wa.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania